Lakini hata ukija katika genetic engineering wakati
ZBC imefika ofisini kwake Kisauni na kueleza kuwa kwa mujibu wa bajeti anayokadiria kutumia shilingi milioni 40,500,000, hadi sasa ametumia shilingi milioni 27 alizozipata kutoka kwa wahisani mbalimbali.
Ikiwa upo usaidizi basi wanipe ili niweze kulifanya hili jambo liweze kutufaidisha sote. Ndio ninavyosema. Kwa sababu uwezo naamini ninao na ninaamini kwa 100% hii mashine itafanya kazi. Na kwa kuwa itafanya kazi, ina maana inaweza ikatoa suluhisho la matatizo mengi ikiwemo ya ajira. Kwa mfano mashine hizi zikiundwa zikipelekwa vijijini, watu watachimba visima, watachukua maji, watapeleka katika mboga, katika mpunga, katika mazao mbalimbali, migomba na mambo mengine. Kwa hiyo hata uchumi wa jamii yetu pia utakuwa. Kwa hiyo kina mama kwa wingi huko inshallah wao watapata ajira pamoja na vijana wetu.
Ameongeza kuwa ujuzi huo ameupata kupitia kitabu cha Qurani pamoja na msaada wa mafunzo katika semina mbalimbali baada ya kuanza ubunifu huo.
Kwa kweli si Zanzibar tu, mimi nafikiri inaweza ikasaidia ulimwengu mzima, kwa sababu hivi sasa dunia inatafuta nishati jadidifu kwa sababu ya ongezeko la joto, mabadiliko ya hali ya hewa, mabadiliko ya wenyewe wanasema tabia nchi. Kwa hiyo ina maana sasa hii kwa sababu inatumia hewa haitoathiri wala haitoathiriwa na utendaji kazi wake. Kwa hiyo ina maana hii mashine inahitajiwa dunia nzima. Ikishakuwa tu itakuwa imetoa jawabu katika maswali mengi tunayojiuliza sasa.
Kwa mujibu wa kijana huyo, amesema iwapo mtambo huo utaanza kazi, utasaidia kusambaza umeme katika nyumba tatu kwa mtambo mmoja. Nikiripoti kutoka Kisauni, Mtumwa Saidi wa ZBC.